Ushindi wa magoli mangapi?
Siwezi kusema kwa sababu ni mchezo wa dakika 90, wanakutana wanaume 22 uwanjani, lakini muhimu ni kwamba Simba kuweza kufanyia marekebisho kwa makosa ambayo imekuwa ikiyafanya, lakini tunaamini kwa uwanja wa Mkapa hatoki mtu. Kawaida hakuna aliyewahi kuja hapa akatoa hata sare. Waliowahi kupita wakabahatika, ilikuwa tu bahati bahati ya kuvuka, lakini Simba lazima avuke.
Mlishindwa kuvuka hatua iliyopita, hatua ya klabu bingwa barani Afrika kwa matokeo ya kushangaza katika uwanja huu wa Mkapa. Mkadondoka mkahamia hatua, mkadondoka mkahamia kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Sijui bila shaka unalikumbuka hilo.
Nalikumbuka na naamini kuteleza si kuanguka. Simba imegundua makosa iliyoyafanya na ndio maana mpaka sasa hivi unaona Simba inaendelea kusurvive na mpaka sasa hivi kwenye nafasi ya kuweza kuvuka anapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kuvuka, na uzuri ni kwamba mechi ya mwisho anamaliza akiwa nyumbani, maana yake lazima uweze kusecure point. Simba leo atashinda, atapata point 10 na atavuka kwenda robo finali, hatimaye malengo kuweza kutimia, kwa sababu tunaamini kabisa ya kwamba Simba uwezo inao, iliteleza tu na pia timu ilikuwa ni mpya kwa wakati ule by then, kwa sababu kuna wachezaji walikuwa wameingia na wengine walikuwa ambao wametoka wameelekea katika klabu zingine. Simba ilifanya mauzo ya kumuuza Luis Miquissone, Clatous Chota Chama. Ni sehemu ambayo kidogo pale palipata gepu. Kwa hiyo mwalimu ilimpa changamoto kubwa kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuclear yale magepu. Mpaka sasa hivi tunaona kabisa kwamba mechi za awali wachezaji kama Pape Ousmane Sakho, mchezaji kama Kibu Dennis Prosper hawakushiriki. Chris Mugalu ambaye ni striker ambaye anaogopeka akiwa yuko mbele na kufanya mabeki wasiweze kupanda hakuwepo pia. Klabu ya Simba kwa hiyo ilicheza ikiwa ina upungufu. Kwa sasa hivi tunaamini ya kwamba kurudi kwa Pape Ousmane Sakho, Chris Kope Mshimba Mugalu yupo, ukija kwa Kibu Dennis pia yupo ambaye hakucheza mara ya kwanza kutokana na kwamba usajili wake ulikuwa umechelewa, kwa hiyo kaanza kucheza hatua ya makundi. Kuwepo kwa wachezaji wale kunaendelea kuipa jeuri Simba kwamba leo inaweza ikavuka. Tuna vijana wenye damu changa kama vile Peter Banda, Pape Ousmane Sakho wana damu changa. Tunaamini ya kwamba wataufanya mpira utakwenda kwa haraka, na pia sio kwamba tunawadharau Gendarmerie, tunaamini kwamba nao pia wana uwezo, wanajua wana kitu cha kuweza kufanya. Wana mshambuliaji ambaye ni hatari, Victorien Adebayor ambaye mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye kombe la shirikisho anaongoza akiwa na magoli 6. Amewafunga Berkane goli 2 kule Morocco, kawafunga Berkane goli 2 pale Niger. Pia kawafunga ASEC Mimosas goli 1 pale Nigeria, kawafunga pia goli 1 pale Benin. Ana magoli 6 mpaka sasa hivi ndio anaongoza, ni mchezaji ambaye ni hatari. Lakini Simba tunaye mwalimu ambaye yeye pia kwanza ana masters ya technical analysis. Kwa anajua nini anachokifanya. Benchi la Simba tuna uwezo wa katika
Ushindi wa magoli mangapi?